Outside, you
Kuna upepo wa ajabu unaovuma kwenye anga za siasa za kidijitali nchini Kenya. Wana mitandao waliokuwa mstari wa mbele kupiga kelele dhidi ya serikali ya Rais William Ruto, hasa kutoka kambi ya ODM, sasa wanageuza mwelekeo. Kauli yao mpya: tunawasaidia kuunga mkono serikali mlioiweka madarakani. Huu ni ujumbe uliozua mshangao, ukivuta macho ya wengi, hasa katika ngome za upinzani ambako sauti hizi za zamani sasa zinashabikia sera walizozitupilia mbali jana. Lakini kinachoonekana juu ya maji ni tone tu la bahari. Habari za ndani zinadokeza kuwa serikali imeanza kushirikiana moja kwa moja na wanamitandao hawa, hata wale waliokuwa na ushawishi mkubwa ndani ya ODM, kwa lengo la kuunda upya mitizamo ya umma kuhusu ajenda tata kama vile ushuru wa nyumba na mpango wa bima ya afya kwa wote. Hivi sasa wana mitandao hawa wanawatetea wakuu wa serikali kwa hoja kuwa sio usaliti kuunga mkono utawala uliopo, bali ni mkakati wa kuleta maendeleo. Kwa maneno yaliyoipigia kura Azimio
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and
haupo ndani yake. Kwa wanasiasa hawa na wanamtandao wanafuata, ujumbe ni wazi: ushirikiano si usaliti, bali ni ujanja kuwaletea watu maendeleo. Lakini si kila mtu anayemeza maneno haya bila kuuliza. Wakosoaji wanadai kuwa wana mitandao hawa wamegeuka kutoka mbwa wa ulinzi hadi mbwa wa kufuga. Wamebadilisha sauti ya kelele kuwa ngoma ya kusifu ili wapate neema ya madaraka. Wengine wanaamini kuwa kitengo cha kidijitali cha ODM kinamezwa taratibu na mashine ya propaganda ya serikali. Ripoti zisizo rasmi zinadokeza kuwa kuna mitandao ya ushawishi inayolipwa mishahara wa kila mwezi kushabikia kila jambo la serikali na kwa sauti kubwa za mitandaoni kuanza kusalimu amri. Haishangazi kuona uzi unaunganisha yote haya. Lakini iwe ni kwa moyo wa maendeleo au kwa tamaa ya maslahi, mkakati huu unaonekana kufanikiwa angalau kwa sasa. Kwa kuzungumza na wafuasi waliowahi kuwa ngome upinzani, wana mitandao hawa wanabadili mwelekeo wa siasa kutoka upinzani wa wazi hadi mshikamano wa kimkakati. Na kwa jicho la mwaka 2027 likianza kung'aa horohoro, hatua hii inaweza kuwa sehemu ya mpango mpana wa kujenga madaraja ya kisiasa na kuwageuza mahasimu wa jana kuwa wenza wa leo katika safari ya maendeleo ya taifa. Lakini mchezo huu ni wa mshipa wa pua. Katika enzi ya mitandao ya kijamii, wapiga kura hunusa unafiki Kabla hata haujanukia. Wale wanaolengwa na ujumbe huu wanaweza kuwageukia wasemaji wao ikiwa watahisi wameuzwa kwa bei ya cheka. Kwa sasa ujumbe wao uko dhahiri: tunawasaidia kuunga mkono serikali mlioiweka madarakani. Iwapo ujumbe huu utagusa nyoyo au utarudi nyuma kama mshale uliofuma ukakosa shabaha, itategemea serikali itatenda nini.
Ndio Vox Nation ya siku ya leo. Sitaongeza chochote, maana Wasilwa hapo wamezungumza kwa mapana na amekuweka.